Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha LCD cover, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kina wa kifaa chako. Hakikisha kuwa unapata tatizo sahihi na unahitaji kubadili LCD cover. Unaweza kuangalia ikiwa kuna alama za uharibifu kama vile mikwaruzo au madoa. Baada ya kuthibitisha tatizo, fuata hatua hizi. 1. Zima kompyuta yako na uondoe betri ikiwa inaondolewa. 2. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zote zinazoshikilia nyuma ya laptop. 3. Kisha, kwa kutumia kadi ya plastiki, anza kutenganisha casing ya nyuma kwa uangalifu ili usiharibu viungio vya ndani. 4. Mara casing ya nyuma inapoondolewa, pata na uondoe screws zinazosimamia LCD cover. 5. Tumia kadi ya plastiki au zana maalum ili kuondoa LCD cover, kuwa makini na kuzuia uharibifu wa sehemu nyingine. 6. Baada ya kuondoa LCD cover, weka LCD mpya kwa uangalifu na hakikisha inakaa vizuri. 7. Rekebisha screws zote na uhamasisha casing ya nyuma. 8. Hakikisha kila kitu kiko salama na uziweke screws vizuri. 9. Pasha kompyuta yako na angalia kama kila kitu kinafanya kazi kama inavyotarajiwa. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, kuna kampuni nyingi zinazotoa huduma hii katika maeneo tofauti. Wakati wa kutafuta huduma, angalia mapitio na gharama ili kupata huduma bora. Bei ya kubadilisha LCD cover inaweza kutofautiana, lakini kwa ujumla, unaweza kutarajia kulipa kati ya shilingi 15,000 hadi 30,000 kulingana na eneo na aina ya LCD unayotaka kutumia. Hakikisha unachagua sehemu bora ili kuhakikisha ubora wa ukarabati wa kifaa chako. Tunatumai mwongo huu utakuwa msaada kwako katika mchakato wa kubadilisha LCD cover ya Lenovo Flex 514 ITL05. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.